Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali ambalo watu wengi wanapenda kujua, wanataka wafahamu. Je, anachokifanya Mtume Meshack na PASCAL CASSIAN ni kitu sahihi? Anachokifanya Mtume Meshack na PASCAL CASSIAN ni sahihi? Kazi kubwa sana wanaoifanya pamoja na kuhubiri neno la Mungu, pamoja na kumtangaza Kristo, lakini wanapinga vikali hawa mitume na manabii wa uongo. Unaona? Kwa sababu gani wanapinga mitume na manabii wa uongo? Ni kwa sababu hata Yesu mwenyewe alifanya hivyo. Ukisoma kwenye Mathayo pale sura ya 23, Yesu anawakemea, anasema, enyi Mafarisayo wanafiki. Kwa nini walikuwa ni wanafiki? Utaenda kuona kwenye somo hili linapoendelea, utaenda kuona kwa sababu gani hao Mafarisayo walikuwa ni wanafiki. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanajua neno, wanalijua neno la Mungu, wanafahamu sana, lakini wanaijua Biblia, wanafahamu, lakini wanawazuia watu kuingilia mbinguni. Wanafanya mambo ambayo yanawafanya watu waondoke kwenye mstari wa kimungu. Sasa tuangalie kwa nini alikuwa anaita wanafiki. Tutaangalia aina 7 za unafiki ambazo wewe mtu wa Mungu unapaswa kujiepusha nazo. Haijalishi unasali kwenye kanisa la hao mitume na manabii feki, wachungaji wa uongo. Kama baada ya kufahamu hizi aina 7 za unafiki, utapata elimu na uelewa na itakusaidia kuondoka kwenye hayo makanisa ili uweze kumuona Mungu. Maana ukiendelea kubaki huko utaendelea kuzuiliwa mbingu. Aina ya kwanza ya unafiki ni pale unapojua elimu ya dunia hii kuliko elimu ya Mungu. Hilo Bwana Yesu aliliweka wazi kabisa. Akasema kwenye Luka 12:54, akamwambia mkutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na 55, mstari 55, kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. 56, enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Ikiwa jiografia ipo kichwani, kanuni za fizikia umezitunza mpaka unafahamu ni kwa nini jani linaanguka chini na haliendi juu. Unajua ukiumwa unaweza kwenda kutumia mwarobaini au dawa ukapona, lakini unashindwa kujua kuwa Mungu yupo au hizi ni siku za mwisho. Ukweli ni kwamba Mungu anakuona kama ni mnafiki, na mwisho ukifika hatahangaika kukupa neema ya kumtambua, bali utaishia kupotea kwa sababu anajua wewe unajiweza, lakini hutaki tu. Unafiki aina pili ni pale unapoona matatizo ya wengine sana kuliko matatizo yako mwenyewe. Unaona? Mathayo, ukisoma Mathayo 5:3 pale utaona kwamba mtu ambaye ana kibanzi ndani ya jicho lake, amini ndani ya jicho la ndugu yake, lakini yeye boriti ndani yake haijui. Yaani kwamba unakazania kuangalia tatizo la mwenzako, lakini wewe bado una tatizo kadogo kwa mwenzako, lakini una tatizo likubwa. Unaona? Ni sawa sana kusema kwamba hao manabii wa uongo wanahubiria watu kwamba wabadilike, watu wabadilike, lakini wao ni wachafu kabisa. Unaona? Aina ya unafiki wa tatu ni pale unaposali au unapotoa sadaka, lengo lako likiwa utazamwe na watu kuwa wewe ni mtoaji au muombaji mzuri. Unaona? Huo Bwana anauona pia ni unafiki. Unaona? Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, sura ya 6 mstari wa kwanza, unatuonya kwamba tusifanye wema wetu machoni pa watu ili tutazamwe nao. Unaona? Kwa unaweza kuona kwamba na mstari wa pili unasema kwamba unapotoa sadaka usipige pana mbele yako kama wanafiki wanavyofanya. Kwa unaweza kuona kwamba baadhi ya mitume na manabii feki huwa wanajifanya wanatoa vitu, wanatoa sadaka ili waonekane. Wanafanya, na unaweza kuona kwamba matangazo makubwa ni utoaji wa sadaka, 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 natoa hiki, natoa hiki, natoa hiki, lakini ukienda kwenye upande wa neno la Mungu unashangaa ni neno ambalo limegoshiwa.
Download more on freenigerbeats.com.
Unafiki wa aina ya nne ni pale unapofahamu ukweli lakini unawazuia wengine wasijue ukweli. Mathayo 23:13 inaonya hao waandishi na Mafarisayo wanafiki kwa kuwa wao wanawafungia watu ufalme wa mbinguni. Hawa mitume na manabii feki wanafahamu Biblia, lakini wanachofundisha wanakwepesha. Dhumuni lao ni kwamba hawa watu waendelee kuwapotosha, lakini lengo lao ni kwamba wapate kitu, wapate chochote kitu. Unaona, hilo ndio lengo lao maalum, na ndio maana lengo lao sio kufikisha watu mbinguni. Ndio maana Yesu aliwakemea hawa, na hata tukimwona Mtume Meshack, tukimwona PASCAL CASSIAN anafanya hivyo, tuwaunge mkono. Unaona, aina tena unafiki ni unafiki pamoja na kujifanya msafi lakini ndani mchafu. Mathayo 25, 23, 27 imeonya hawa Mafarisayo na waandishi kuwa Wamefanana makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yamepakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa ni mazuri, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu. Yaani mtumishi huyo au watumishi wanajifanya ni wema wema, lakini kwa nje, kwa ndani ni mifupa, yaani ni takataka. Sasa unakuta kaburi limepambwa malumalu na nini na nini na nini, yani picha nzuri na nini, lakini ndani unakuta mifupa mitupu au kitu kimeoza, au yani kitu ambacho hakithamaniki. Unaona, kwa wasiwe kama makaburi. Unaona, yaani wasiwe kama kitu ambacho kimepambwa kwa nje, kwa ndani ni kitu tu ambacho hakifai. Yaani kimesha kwamba kwa nje wanaonekana wamevaa vizuri, wana nyumba nzuri, wana magari, wanapohubiri wanaonekana wanahubiri kwa hamasa na nini, watu wanawafurahia, lakini ndani yao, yani ile roho iliyo ndani yao ni roho ya uovu, ni roho inayoleta maangamizi kwa watu. Unaona, hilo ndugu yangu PASCAL CASSIAN na Nabii Meshaki wanalipiga sana vita. Kwa nini? Kwa sababu kuna kondoo wengi sana ambao wamepotezwa na hawa mitume na manabii feki. Unafiki wa aina ya sita ni pale unapojua unapaswa mtumikie Mungu lakini hufanyi hivyo kwa kutoa udhuru. Ukisoma Mathayo 24:45-51 utaona anazungumzia habari ya yule mtumwa mwaminifu ambaye alifanya vyote alivyoagizwa na bwana wake bila udhuru, lakini mwingine akijasema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wafanyakazi wake. Bwana Yesu anasema atakaporudi atamwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Wanafiki ni wale ambao nimesema, ambao nimewazungumzia awali, wale ambao wanajua sahihi cha kufanya lakini wanafanya ambacho si sahihi, na ambao vile vile wanawapotosha wale ambao ni wema. Unafiki wa aina ya saba ni ambayo ni mwisho, lakini sio mwisho kwa muhimu, ni unafiki pale unaposisitiza watu watimize yale maagizo madogo lakini yale ya msingi na yenye kuokoa huna habari nayo. Kwa mfano, kuhimiza sana utoaji wa sadaka. Tunaona katika haya makanisa ya mitume na manabii wanasema, yaani unashangaa kuna kwa sadaka 7, sadaka 8, yaani mtu anatoa sadaka na akishamaliza kutoa sadaka anaambiwa tena toa na sadaka tena ya kujimaliza, yani uishiwe kila kitu. Yani umeshatoa sadaka za kutosha, unaambiwa tena utoe sadaka kwako, labda unakaa mbali, utembee kwa miguu labda kilomita 10. Unaona? Ni wana huruma kwa hawa na watu au wana upendo wana watu. Unaona? Kimsingi Bwana mwenyewe alisema tufanye hivyo, lakini pale inapokuwa imezidi kila ibada ni sadaka tu, sadaka tu mpaka mchicha, na tunasahau mambo makuu kama utakatifu na kumcha Mungu na upendo. Huo ni unafiki mkubwa sana. Ukisoma Mathayo 23:23 tunasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani, na hayo imewapasa kuyafanya, wala mengine msiache. Yaani haisemi kwamba tuache kutoa sadaka, tuache zaka, hapana. Hivi tuvifanye, lakini mambo mengine ni adili, tabia njema, tusiache rehema. Yaani mtu anakuwa na rehema, amefanywa kitu hiki basi anataka ku revenge. Imani, wengi hawana imani, imani ya kweli. Hawana imani ya kweli, hawana imani ya kweli, hawana moyo wa rehema na hawana adili.
Download more on freenigerbeats.com.
Yani adili, tabia si mwenendo mwema. Shangaa wewe mtumishi anakunywa pombe, mtumishi ni malaya, mtumishi ni mtukanaji, mtumishi yani anafanya uovu wa kila aina, lakini kwa anajificha. Na wewe mtumishi vile vile ameachana na mke wake, kaoa mke wa pili na watatu, na anasema Biblia inaruhusu, lakini anasisitiza watu watoe zaka, sadaka. Hivyo ni vitu ambavyo anasisitiza. Kwa Yesu hapa anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa mnanaa, mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeachana mambo makuu ya sheria ambayo ni adili, rehema na imani. Hayo imepasa kufanya, wala mengine msiache. Unaona, viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Unaona, kwa ni lazima kutimiza mambo yote. Hawa kwa sababu wameona kwamba ukitoa zaka, ukitoa sadaka watapata kitu. Yaani lengo lao wawasitize tena, wanawatisha kwenye habari ya utoaji wa sadaka, na unaweza kutumia muda mrefu sana kwenye kutoa sadaka afu neno kidogo, kwa sababu unajua wanachotaka pale kwako si roho yako ifanikiwe, bali wanataka pesa yako. Unaona? Kwa hivyo Bwana atusaidie tujiepushe na hizo aina 7 za unafiki, kwa sababu zitatupeleka jehanamu ikiwa zipo ndani yetu. Lakini swali ni je, tunazikwepaje? Jibu ni kuwa kumaanisha kumfuata Yesu kwa mioyo yetu, kwa jinsi tunavyomkaribia yeye ndivyo atakavyotukaribia na sisi, kutusaidia kuwa kama yeye. Hivyo tubu dhambi zako kwa kumaanisha kabisa kutoka katika moyo wako, kisha nenda uka nani kwenye kanisa linalofundisha wokovu, ukakulie wokovu. Unaona? Kisha Bwana mwenyewe atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu ikiwa utapenda upate msaada huo wa wokovu. Basi wasiliana na kanisa La karibu lililo jirani yako, nenda pale mwambie kwamba nataka kuokoka. Kama hujaokoka unataka kuokoka, nenda kwenye kanisa linalohubiri wokovu, nenda sema nahitaji kuokoka. Lakini vile kama unataka kuokoka saa hizi wakati huu, basi fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimetenda dhambi nyingi, naomba nisamehe ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Bwana Yesu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Basi kama umeomba sala hii, amini kuwa umeokoka na usiache basi kwenda kwenye kanisa linalohubiri wokovu, ili na wewe uende kulia wokovu na mwisho wa siku uweze kumwona Mungu, ukaepukane na hao mitume na manabii feki wanapotosha watu. Katika jina la Yesu, amen.